Wuoyi ma koro nie loch sani ni. Mano e adieri mar wach. Wadwa dhi ni wadwa dok e opposition, wan wasebedo e opposition higni gi te. Wang'ni kama wadhi e 2027, waol gi opposition, jomoko wadhi e opposition, wadwa loso sirikal mondo wadhi kanye mbele. ODM! Tuko tayari! ODM! Tuko tayari! Fwanauru badu e yamo ka.
Mtazamaji popote ulipo, natumai usalama na karibu katika kituo hiki, ili kwamba tukubaliane mimi na wewe, Sifuna ni kiongozi ambaye amechukua nafasi ya Raila Amolo Odinga. Utakubaliana nami kwamba chama cha ODM baada ya kumuondoa Sifuna kama Secretary General, popote walipo, najua na nafahamu kwamba they are regretting for a bad decision that they took to remove Edwin Sifuna as a Secretary General of the ODM party. Na mtazamaji, wale ambao tayari wameanza kuregret ni wale viongozi ambao wako katika uongozi wa chama cha ODM. Wa kwanza kupatana na regrets ni Gladys Wanga. Gladys Wanga wakati ambapo alikuwa katika maeneo ya Kisumu, mtazamaji, hata umati wa watu ulikataa kumsikiza kwa sababu wanamuona kama msaliti. Gladys Wanga, kumbuka kwamba Kisumu ni maeneo ya Ujaluoni, maeneo ambapo ni nyumbani mwa chama cha ODM. Watu ambao wangemuona Gladys Wanga na kupiga makofi, watu ambao walimulilia Baba Raila Amolo Odinga na walikufa naye pale popote ambapo baba angesema tuelekea huku, Kisumu ingeelekea umati wote in support of whatever Baba Raila Amolo Odinga was saying. Lakini baada ya NEC ambao ni wasimamishi wa chama cha ODM kuamua kwamba Sifuna aondolewe kama kiongozi wa chama hicho, mtazamaji, Kisumu kumegawanyika, jamii ya Wajaluo imegawanyika na umati mkubwa umehamia upande wa Edwin Sifuna. Hata Oburu Odinga mwenyewe alihakikisha na akakubali kwamba Sifuna alikuwa amebeba zaidi ya asilimia 80 ya chama cha ODM.
Gidwa, gin gidwa ni jowa odog e ndara, wadog e maandamano, wadog e maandamano, wadog timo maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Uyie wach wadok e maandamano. Adieri mar wach sani, king'iyo joma wan go kacha, adieri mar wach, king'iyo jomoriedo kacha te, Agwambo Nyalege mane nyalo nyago wuoyi ma koro nie loch sani ni.
Ndiposa akatoka wazi na kukiri kwamba hatujamfukuza kwa sababu aliona akiwa Mombasani umati wa watu ulianza kumwimba Sifuna, hakuna yeyote ambaye aliwalipa. Nairobi tulishuhudia pale maeneo ya Kitengela, pia tulishuhudia Edwin Sifuna, pia viongozi wameshuhudia kwamba Sifuna amebeba nafasi kubwa ya chama cha ODM. Kuna mahali nilisoma kwamba Edwin Sifuna ameondoka na wanachama, na imedhihirika wazi kwamba Sifuna ameondoka na wanachama wa ODM, kwa sababu tell me why an ODM party can have a rally nyumbani Kisumu, kwa sababu Kisumu, unajua waumini wa chama cha ODM haswa maeneo ya Kisumu hawanunuliwi. Baba hakuwa ananunua umati, umati ungejitokeza kumusikiza Baba Raila Amolo Odinga. Hiyo jamii inamheshimu. Chama cha ODM hakingenunua, lakini tulishuhudia Mombasa, mtazamaji, kwa mara ya kwanza kuona waliohudhuria mkutano uliofanywa Tononoka wakilipwa. Kisumu walikataa, na hao ni watu ambao husimama na msimamo wao kwamba hivi kama tumekataa hili, wanakataa hilo, mtazamaji, na hilo limeshuhudiwa na wanachama ambao wanaamini kwamba Sifuna doesn't play any role in the party, wameanza kuregret. Na sasa tumeliona na kushuhudia na macho yetu kwamba Sifuna amebeba nafasi kubwa zaidi. Kwa hivyo kosa ambalo kubwa ambalo litaweza kutekelezwa na chama cha ODM ni kukosa kumrudishia Sifuna nafasi yake katika chama. Ikiwa watakosa kumrudishia nafasi yake katika chama, hivyo basi mtazamaji, chama cha ODM kimeisha. Na popote ambapo Sifuna ataingia, atahama na waumini wake ambao ni waumini wa baba, na wanaamini kwamba baba aliona Sifuna ana nafasi kubwa kwa sababu si msaliti, ana nafasi kubwa kusimama na chama. Ndio maana hata Winnie Odinga na Ida Odinga wanasimama na Sifuna kwa sababu wanaamini na walikiona kila ambacho baba Raila Amolo Odinga alikiona. Hawa wengine ambao wanakiuza chama hawajakiona ama hawajaliona hilo. Mtazamaji, usiende mbali, hii ni Sam TV, tutakuletea, tutafanya uchambuzi kwa siku zijazo kuelewa kiini na pale ambapo chama cha ODM kinaelekea. Kwa sasa usisahau kusubscribe. Asante kwa kujiunga nasi. Tuendelea kujenga kituo hiki ili kwamba tunapoelekea uchaguzi tunafanya udadisi na tunaelimishana ni kipi tunafaa kukitenda ili kuhakikisha kwamba chama chetu kinainuka zaidi. Asante kwa kujiunga nasi. Hii ni Sam TV News KE.